Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mnaoniangalia katika runinga ya Sana TV Dar es Salaam Tanzania, niseme tu kwa pamoja, mimi mnayeniangalia ni naibu amiri wa kituo cha JAI-ILALA. Jina langu naitwa Ramadhani Ibn Daud. Makusudio yangu ya kuzungumza na nyinyi watazamaji wa Sana Television Dar es Salaam Tanzania ni kuwajulisha au kuwaalika, kuwaomba na kuwaambia kwamba tutakuwa na zoezi la kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya Amana iliyoko Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ndugu zanguni, wadau wetu wakuu wanaotufanya tuonekane hewani ni Sana Television. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru uongozi mzima ukiongozwa na ndugu Raju na watangazaji wote na watayarishaji, maproducer wote wa Sana Television ya Dar es Salaam Tanzania. Ndugu zanguni, nianze kwanza kuzungumza damu ni nini katika mwanadamu. Utaalamu zaidi sina, lakini kwa ufahamu wangu kwamba jina mwanadamu, kwamba bila ya damu huwezi kuwa mwanadamu. Na wapo wenye damu ambao si wanadamu, lakini wanadamu anaongoza katika hitajio la damu. Sijasikia kwamba sungura ameongezewa damu, lakini wanadamu mara nyingi anakuwa na mapungufu ya damu na anaongezewa damu. Ndugu zanguni, niwaombeni sana kwamba tuondoe hofu, tuondoe uoga. Mara nyingi tunaposema kwamba tujitolee kuchangia damu, basi watu wanakuwa na hofu kubwa, watu wanakuwa hawajitokezi, watu wanakuwa wanakimbia. Lakini kwa kweli kuchangia damu tukishirikiana na mpango mzima wa damu salama ni jambo muhimu sana. Mahitaji yetu ni makubwa, hasa ukilinganisha na matukio yanayotokea. Matukio mengi tu. Kwanza, tokeo kubwa sana ni mama wajawazito. Asilimia kubwa akina mama wajawazito wanapoteza sana damu wakati wa kujifungua. Hili halina ubishi na wengi tunalifahamu. Lakini vile vile tukio jingine ni tukio la ajali za aina mbalimbali. Nikitoa tu tukio moja, kuna mmoja juzi juzi hapa alipata tukio la kuvamiwa na majambazi, alipoteza damu nyingi sana na maskini aliweza kupoteza uhai. Sasa ndugu yangu unayeniangalia katika runinga la Sana Television iliyoko jijini Dar es Salaam Tanzania, ninakuomba kupitia visa mbalimbali unavyovijua na usivyovijua, uje ujitolee damu kwa hiari yako. Faida nyingi sana zinapatikana katika wewe kutoa damu. Mmoja wapo, utaweza kurekebisha afya yako. Haya mahoma ya jioni jioni, kizunguzungu, kichwa kuuma, kuchoka nyakati za jioni, inakuwa umeangamiza kwa kutoa damu. Unakuwa umefanya tiba. Ni tiba mojawapo, kuchangia damu peke yake ni tiba. Lakini vile vile kwa kuchangia damu utakuwa umeokoa uhai wa yule mgonjwa, wewe ndio umesababisha. Katika dini yetu anasema yule ambaye ameokoa uhai wa mmoja, basi anahesabiwa ameokoa umma mzima. Ni fadhili ngapi unapata? Lakini vile vile katika mambo ya kiimani, ya kiroho, utakuwa umepata kitu sisi tunasema malipo mema, yani thawabu. Unajitengenezea maisha mema kesho akhera. Lakini vile vile katika kuchangia damu, faida unayoipata, unaweza ukajua matatizo yako ya ndani, kwa sababu unapimwa mambo mengi.
Utolewe tu kienyeji, ni kwamba kabla ya kuchangia damu kuna njia maalum ambayo unafuata zile taratibu za kitaalamu. Utaambiwa pale, wataalamu watakwambia kaa pale, mtaalamu wa kwanza labda pima hiki, utasogea wa pili atakwambia labda pima hiki, watatu labda utaambiwa pima, mpaka mwisho kabisa ukionekana kabisa vigezo umekuwa uko navyo, basi wewe utakuwa umetolewa damu. Na halikadhalika faida kubwa kabisa pia unayopata, utajua grupu lako. Ndugu zangu, ni wengi kabisa wa Tanzania mnaoniangalia katika runinga la television, ni wewe unaoniangalia, nikikuuliza una damu grupu gani, utasema sijui. Ni wachache katika 100 unaweza kupata wanne tu au sita wanaojua grupu lao, na hii ni hatari, ni hatari kwa kweli. Inabidi ujue grupu lako ili kuwa na wepesi unapopata na tatizo kufanyiwa huduma. Ni sawa sawa unataka kuweka fedha katika miamala, taja namba, hujui namba yako ya simu. Sasa tutatumaje hiyo fedha, itamfikiaje? Unaituma wewe unaituma na wewe unamtumia, itamfikia vipi? Lakini kama utakuwa umeelewa jinsi gani ya grupu yako, basi ni haraka sana kupatiwa huduma kama utakuwa umepata matatizo ya mapungufu ya damu. Lakini vile vile katika uwanja huu wa damu, ndugu zanguni, baada ya kutolewa damu sasa, wataalam wa damu, yani madaktari, watakwambia ukae muda wa siku 14, 14 ayyam au 14 days. Utakaa siku 14, wanakwambia urudi upate majibu yako sasa, sababu damu itakuwa imefanyiwa, damu yako yote imefanyiwa taratibu zote, imechunguzwa na majibu ni siri. Sasa hapa ndio tunapoteza mwelekeo. Watu wengi wanakuwa hawarudi awamu ile ya kuchukua majibu yao, na hii ni tatizo. Naombeni baada ya kuchangia damu urudi baada ya siku 14 utapewa majibu yako. Majibu ni siri kama nilivyosema, mtazamaji wa Sana Television, kwamba utaambiwa una tatizo hili na njia gani urekebishe tatizo lako. Utakuwa umepata unafuu sana, au uko fiti. Kama uko fiti utapewa kadi sasa. Hii kadi itakusaidia sana, itakuwa ni kadi ya kwanza katika kuchangia damu. Utaambiwa umechangia damu tarehe ngapi, kituo gani, utapewa hiyo kadi. Kadi hii utakaa muda wa miezi 4 kwa mwanamke, kwa mwanamume miezi 3. Lakini kwa sisi JAI-ILALA tunaona wote tutimize miezi 4. Tukitimiza miezi 4 ndio tunatoa damu wote kwa pamoja. Kwa hiyo utakapokuwa umetoa damu mara ya pili sasa, una kadi yako ile ile uliyokuwa nayo inajazwa tena pale kwamba ulichangia labda mwezi wa 7, sasa mwezi wa 11 umechangia tena. Utaenda hivyo. Utakapokuwa umefikwa na tatizo wewe mwenyewe binafsi, utakuwa tena huna uwezo wa kuchangia damu, manake wewe ndio limekukuta. Sasa utachangiaje damu na wewe ndio umepata ajali? Utaelekeza tu, amani sehemu fulani ina kadi yangu. Kadi italetwa, utaonyeshwa kwa wahusika na utakuwa umepatiwa huduma kwa wepesi, tofauti na watu wengine ambao hawakuchangia damu na wala hawana kadi. Lakini vile vile huenda kama mmoja wa mwanajamii, kipenzi chako, rafiki yako, au mwanao, ndugu yako, mzazi wako, au yoyote yule ukaona kwamba huyu bwana ametatizika na mapungufu au na mahitaji ya kuongezewa damu, basi utakuwa kadi yako ile ina picha. Kwa jumla kadi yako ile ina sehemu ya kubandika picha, utatoa kivuli au photocopy kama tulivyozoea wengi, na kadi yako utabaki nayo, maanake ni kifaa muhimu sana. Na ile kopi utaipeleka au utampa yule anayehusika, mwanandugu yule, na yule mwanandugu ataichukua mpaka kwa muhusika, ni daktari au muuguzi, na itathaminiwa. Kwa hiyo kwa kupitia kadi yako ile atapewa damu bila wewe mwenyewe kuwepo. Kwa hiyo faida inapatikana. Ndugu zanguni, sisi tunasema sisi wanajai Ilala kwa kushirikiana na Sana TV ndio wanaotupeleka hewani ili tuweze kuonekana matangazo yetu, ili na nyinyi mpate kuja. Msitutupe mkono.
Tunaombeni tarehe 25 mjitokeze kwa wingi ili haya yote niliyoyasema yawe yamepata ufumbuzi. Lakini vile vile tunasema JAI-ILALA inaendeshwa na mambo makuu mawili. Kwanza rasilimali watu, lakini pili rasilimali fedha. Tumekwama sana katika mambo mawili haya. Uje kujiunga ni bure, na hali kadhalika tunasema kwamba unaweza kutuchangia kupitia namba zetu za ofisini, na namba zetu tutazitoa, tutaziweka katika taratibu zetu. Lakini vile vile uje, vile vile unaweza kuchangia ukaja moja kwa moja ofisi yetu iko katika wilaya, katika msikiti wa Makuti, barabara ya Lindi, Ilala, Dar es Salaam. Nawashukuru sana watazamaji wa Sana TV Dar es Salaam kwa kuangalia kipindi hiki, lakini nasema wito wetu mwisho kabisa, itambue JAI-ILALA na itambue kwamba siku ya tarehe 25 ndio siku ya kuchangia damu, na ombeni sana mje katika zoezi hili. Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, na changia damu, okoa maisha.